Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amefanya ziara ya kukagua mifumo ya maji itakayotumika katika umwagiliaji wa miti itakayopandwa Oktoba 1 katika kampeni ya Mti Mmoja, ambapo ametaka kila mmoja kupanda mti eneo lake. James Letuya yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Kwa kipindi cha nyuma miti ilikuwa ikipandwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kisha kufa kutokana na kukosekana kwa maji na uangalizi wa miti hiyo. Lakini awamu hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia kampeni ya Mti Wangu imekuja na mkakati wa kuweka miundombinu ya maji ya DAWASCO pembezoni mwa barabara kwa ajili ya umwagiliaji wa miti itakayopandwa Oktoba 1 mwaka huu.
Kampeni yetu ni mtu mmoja kwa mti mmoja, sio familia moja mti mmoja. Ni kila mtu na mti wake. Tunza mti wako, hakikisha unamwagilizia maji ya kutosha, kama ni wa matunda, kama ni wa mapambo, kama ni wa kimvuli, wewe hangaika na mti wako, na faida utakazozipata na sisi tunanufaika kwa ujumla.
Katika ziara yake wilayani Kinondoni, Makonda ametembelea maeneo mbalimbali ambapo mkuu wa wilaya hiyo Ally Hapi akatoa wito kwa makampuni na mashirika mbalimbali.
Wahakikishe wanachukua jukumu la kutunza maeneo ambayo yanatazama katika barabara pamoja na maeneo ya katikati ya barabara.
Akiwa ziarani, Makonda amekutana na wafanyabiashara mbalimbali ikiwemo kampuni ya simu za mkononi ya Airtel ambayo imeahidi kulipendezesha eneo la barabara ya Ali Hassan Mwinyi, eneo la Morocco.
Kutunza mazingira ni kitu ambacho kwa kweli tunakipa kipaumbele na tunaipongeza serikali yako kwa kuamua leo kupanda miti. Ni kitu kizuri kwamba watu mara nyingi huwaga wanakata miti lakini hawakumbuki kuipanda.